Sikiliza mke wangu. Siku zote ng'ombe hazeeki maini. Usione hivi tunavyoanza kutoka mvi ukaona labda mimi nakutupa. Hapana, mimi najisikia vibaya sana kitendo kama hivyo.
Mume wangu nimeshakwambia naomba unisamee, nilitoka kidogo.
Na leo kama ukuongea ukweli, ndani hapaliki hapalaliki humo ndani. Nakwambia kweli kabisa hivi.
Kuna sehemu nilienda.
Unaanza kudanga eh? Unadanga?
Kudanga?
Ndio maana yake. Kuniaga. Una shida gani mpaka unadanga?
Mume wangu unanivunjia heshima, si ndio?
Nikuvunjia heshima hapo tumetoka tu ndani bila kuniaga mimi. Wewe ndio umenivunjia heshima mimi bwana. Vipi? Mbona unajitetea?
Tuheshimiane.
Umenikosea. Wewe umenikosea.
Ndio maana nimekuambia naomba unisamee.
Ah, ongea utumbo wako.
Mume wangu, kuumwa kote kwa Fadhili, kumbe ndugu yake ndo aliyofanya yote haya.
Eh?
Ndio.
Kasababisha vipi? Unamaanisha kenda kuloga?
Ndio kaenda kumloga Fadhili kwa sababu wewe unampenda sana Fadhili. Kwa hiyo anataka amue ili mali zote azimiliki yeye. Ndio kisa cha kufanya yote haya.
Unajua mke wangu sikuelewi, kama vile naona mawenge mawenge. Unasema?
Ndio. Kado ndio kafanya yote hayo.
Ina maana mimi nakaa na maadui humo ndani, si ndio?
Ndio hivyo. Na ndio maana watu wanasema hivi, wazazi hawezi kuua mtoto, ila mtoto anawaua wazazi.
Eh? Jamani, Kado anamloga ndugu yake kwa sababu ya mali.
Ila
Ina maana mimi nampenda sana, si ndio?
ndio.
Asante sana.
Lakini mganga kaniambiaje? Nikifika nyumbani nitakuta tayari Fadhili kashapona kwa jinsi kule anavyotengeneza.
Kisha mshughulikia.
Ndio.
Hebu mwite kwanza nimsikie.
Fadhili!
Huyo kaitika.
Fadhili! Fadhili!
Hivi nyinyi watu kwa nini? Watoto wa ajabu kweli. Ajabu sijawahi kuona. Kama vinatokea vitendo kama hivi, labda sehemu nyingine mimi sipo. Baba moja, damu moja, ukoo mmoja, mnalogana. Eh? Hey! Kweli? Ili iweje? Anayefanya vile apate nini? Apate nini? Ni watoto, ni watoto. Angalieni dunia hii, tunapita. Hakuna atakayekaa milele hapa. Kila mmoja hapa anakufa. Baada nyinyi kushikamana, mteteane, mshauriane, mnalogana kweli? Nashangaa sana, nashangaa sana. Na nyinyi watoto wa kike, mnalolifanya ni aibu tupu, yani aibu tupu, ni umalaya sugu usiokithiri. Baba moja mnagombea bwana mmoja. Eh, kweli huu si uchafu? Uchafu, uchafu. Eh, kwa nini? Nyinyi wote nimewatengenezea hazina zenu, na ngoja muda ukifika tu nikawakabidhi, we hapa, we hapa, we hapa. Hilo halina shida, ni kazi yangu mimi. Haina haja kulogana, haina haja kabisa. Ajabu sana. Kama kuna mtu ana matatizo kati yenu, anione mimi. Mimi niko hai. Huyu mama yenu sio mbaguzi, anawalea wote kama familia moja, pamoja na kupotelewa mke wangu mama yenu nyinyi. Huyu mama anaficha mapengo, hana ubaguzi, hana roho mbaya, mama wa watu. Namshukuru sana Mungu, hawa wazazi wake amembariki huyu, hana shida. Watoto ni wabaya sana.
Nyinyi ndio mnaua wazazi kwa pressure. Mtu anapata pressure, ana stroke, anakufa kwa sababu yenu nyinyi mnaendelea kuishi. Sitaki katika familia yangu mimi humu ndani, sitaki kuona hilo. Sitaki kabisa. Au sio mke wangu?
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nashangaa. Watoto mmekuwa na roho za kikatili kiasi hichi, eh? Kwa nini mmekuwa na roho mbaya hivyo? Hivi wewe ungemuua mwenzio ungepata faida gani? Eh? Na nyinyi watoto wa kike, haya kinachowaliza kitu gani? Wajinga wakubwa nyinyi. Na wewe unapoongea na wazazi wako atakuwa uvue ile kofia lako. Unatuvalia kofia na tuzibia sura sisi. We mjinga, toa kofia hiyo.
Toa!
Sawa mama.
Mjinga kubwa wewe.
Mwangalie nywele zake kama hiyo ndo sister. We Mkongomani.
Hapana.
We baba, we umetembea na Mkongomani? Na tukimaliza kikao nyoe hiyo nywele kama mkutano wa nzi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Mama na baba na ndugu yangu Fadhili, najua nimekosea sana, ila naomba mnisamehe. Leo nipo chini ya miguu yenu, mimi nikiwa kama mwanenu, naomba mnisamehe. Najua sisi sote familia moja. Fadhili, naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Baba na mama, naombeni mnisamehe. Najua nimekosea, nimefanya makosa mengi sana. Nahitaji msamaha wenu wazazi wangu. Dada, naomba unisamehe dadangu, najua nimekukosea. Mi wala sikuwa namhitaji shemeji yangu, lakini ni wivu wangu tu ndio umenipelekea kufanya yote hayo. Tafadhali naombeni msamaha wenu.
Ushasamehewa, kaa pale. Kaa pale. Kaa.
Najua sistahili hata kuwatizama, lakini mimi ni mwanadamu, sijakamilika mimi. Mambo mengi sana nimewafanyia, leo najutia nafsi yangu. Shemeji, mimi ndo sababu ya yote, mimi ndo nimesababisha yote nyinyi kugombana. Hata ile siku ambayo dada alikuwa hapatikani, mimi ndo nilotoa laini. Najutia nafsi yangu. Nilidhani kwamba nipo sawa kwa kile ninachokifanya, kumbe nilikuwa nakosea. Dada, nahitaji msamaha wako dadangu. Najua nimekukosea sehemu kubwa sana. Najutia nafsi yangu. Tafadhali dada, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Dada, samehe.
Mdogo wangu, kama tulivyoongea nyumbani, nilishakusamehe, lakini nimekuleta hapa umwombe shemeji yako msamaha. Sawa?
Shemeji, najua sistahili hata kukutizama kwenye mboni zako. Mimi nimekukosea sehemu kubwa sana shemeji yangu. Naomba unisamehe shemeji yangu. Nakuomba.
Shemeji, kwanza naomba uinuke hapo ulipopiga magoti, kwani sisi hatustahili kupigiwa magoti. Anaopigiwa magoti ni Muumba pekee aliyokuwa juu. Kwa naomba inuka, inuka. Halafu shemeji, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa mpenzi wangu ameridhia kukusamehe, hata mimi sina budi ya kutoa msamaha kwako. Nimekusamehe. Kuwa be free, kuwa na amani,
Asante sana mpenzi wangu.
usijali kwa hilo.
Kipindi chote cha matatizo nilikuwa napitia wakati mgumu sana kuwa mbali na wewe.
Unajua nikwambie nini? Ukiona kuna ugumu katika lile unalofanya, basi ujue hilo lina mafanikio na mazuri kiupande wako. Kwa hiyo mimi ni mzuri na bora kwako.
Asante kwa kumsamehe mdogo wangu.